Kwenye moja ya story ambayo iliyopita ya Mwijaku na kuongea video call na mke wake akiwa kule nchini Marekani, akimwambia mke wake yeye hawezi kurejea, labda mpaka mke wake aseme ya kwamba atamuingizia mshahara. Yani mke wake wa Mwijaku atakuwa akimpa Mwijaku mshahara wake, ndio Mwijaku atarejea Tanzania. Tofauti na hapo atabaki Marekani. Sasa huyu hapa Mwijaku anafafanua zaidi kuhusiana na hiyo kauli, ni kweli atabaki Marekani endapo mke wake hatomuingizia mshahara ambao ameutaka ama imekaaje? Eti Mwijaku.
Swala la kubaki Marekani linategemea na yeye akikubali kunipa mshahara wake. Nilimwambia kama mshahara wake utaingia kwenye akaunti yangu nabaki na kuja Tanzania, lakini asiponipa nabaki Marekani. Nimeajiriwa na kampuni kubwa huku, nalipwa hela nyingi, nimepewa apartment, natembea mji ninaotaka, nimepewa gari, nazurura, nafanya ninachotaka. Nirudi Afrika kufanya nini? Kwa hiyo nimempa option, akinipa mzigo mshahara wake nimwambia aandike, ampe mwanasheria apige muhuri. Mshahara wake ukiona ingia kwangu direct narudi kama upepo.
Sasa mshahara mke wako ukiingia, atakuwa anapata wapi hela za kujikimu Mwijaku?
Hela za kujikimu si nitampa mimi, yani mshahara akishanipa mimi sinampangia hii hela saluni, hii hela kwa nini, hela kwa nini, full katibu, kwa sababu mwanaume ndio anatakiwa umpe hela yeye mwanamke. Kwa hiyo anaandika barua, akishaandika barua mwanasheria wangu anasaini na kwenda kwenye kampuni yake. Sababu anafanya kazi kwenye kampuni mbili, napeleka zile barua zangu. Kwa hiyo automatic mishahara wana deposit kwenye akaunti yangu mimi. Kwa hiyo deposit kwenye akaunti yangu mimi ndo natoa na kuwa namuhudumia yeye, ndo natakiwa hivyo. Live kutokea New York City, Washington, hapa naelekea Washington DC, huku ni saa 3:01 Asubuhi.
Asubuhi.
Yeah, ndo nimetoka kuamka saa hizi naelekea Washington DC, natokea hapa New York City, Times Square.
Unaenda kunywa chai sehemu?
Na kwenda sasa leo nitatembelea alipolazwa nguli mfanyabiashara mkubwa Yusuf kwenye makaburi yake, nitaenda kumwombea dua. Baada ya hapo nitakwenda State House pale.
Sawa sawa.